Sijui, sijaona, sijasikiliza mimi kongamano lenu la Dar es Salaam kwamba yalitoka maneno makali pale. Swali ni hili, alivyotoka Mbowe kwenda Mwanza, alidhani kwamba yeye ataweza kupigana na polisi nzima? What was the end game? What was his point? Maana ujeuri wake alikuwa anamfanyia nani?
Kwanza Fatma, kusema ujeuri wake is essential kurudia kwenye hiyo hoja ya kwamba
Hamna adabu.
hatuna adabu. Hatuna adabu. Tukiambiwa shut up, you must shut up. Usipo shut up, wewe ni huna adabu.
Exactly. That's the reasoning. Yes.
Kama unaamini hivyo kwamba rais akisema neno lake ni sheria, then alichofanya Mbowe ni ujeuri, ni kukosa adabu, ni kutokuwa na heshima kwa huyu rais. Kama unaamini kwamba neno la rais ni sheria ya nchi, lakini kama unaamini kwamba rais huyu anatakiwa aseme maneno tu anayoruhusiwa na katiba, atende matendo tu anayoruhusiwa na katiba, na sisi raia kama tuzungumze maneno tunayoruhusiwa na katiba na kutenda matendo tunayoruhusiwa na katiba, kama unaamini hivyo, kama unaamini kwamba nchi hii ina katiba na sheria zinazopaswa kuheshimiwa, then huwezi ukauliza kwamba Mbowe alikuwa anafanya ujeuri. Mbowe amesema tunaenda kufanya kongamano Mwanza kwa sababu hakuna sheria inayokataza wala kuregulate mikutano ya ndani ya vyama. Sheria iliyopo ya jeshi la polisi na ya vyama vya siasa kwenye masuala ya mikutano inahusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya ndani haina shida, haiko chini ya sheria kabisa. Unanipata?
Ndiyo.
Sasa kama na huko ambako sheria haitukatazi, hatuhitaji kutoa notification polisi. Kama na huko nako haiwezekani kufanya mikutano ya ndani, then hatuwezi kufanya kitu chochote kingine.
True.
Maana yake ni kwamba tuvunje mahema yetu tukafanye biashara zingine. Maybe that is what they want. Lakini Mbowe alisema taenda kufanya mkutano Mwanza kwa sababu ni haki yetu. Mapolisi mambo ya mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Serikali mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Hii habari ya kwamba mkuu wa mkoa amezuia kwa sababu kuna COVID, siku anazuia mkutano, kuna mpira unafanyika, mchezo wa mpira unafanyika uwanja wa CCM Kirumba, Coastal Union na timu gani ya Mwanza, maelfu wamejaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Katibu tawala wa mkoa yupo. Ni sawasawa kwa watu kukusanyika kwenye uwanja kwa maelfu, huko hakuna COVID. Ila Chadema wakifanya kongamano la ndani kuna COVID. Na kama kuna COVID, tangazeni basi hivi, impose a prohibition ya gatherings zote, iwe makanisani na misikitini, kwa sababu na huko corona inaenea, iwe kwenye viwanja vya mpira, iwe kwenye madisco na mashow ya wanamuziki wao, iwe kwenye mikutano yake ya mikutano ya Samia Suluhu Hassan, iwe kwenye mikutano ya CCM inayoendelea nchi nzima.
Ndiyo.
Impose a lockdown. Tujue kwamba kuna lockdown, haturuhusiwi kufanya gatherings. Lakini hakuna lockdown, hakuna lockdown kabisa. Hakuna prohibition ya watu kukusanyika anywhere. Ila tunaambiwa mkuu wa mkoa amesema. Mkuu wa mkoa anahusika nini naye? Tuna waziri wa afya,
Ndiyo.
tuna sheria ya Public Health Act inayoelekeza kukitokea pandemic tufanye nini. Sio mkuu wa mkoa.
Sasa kwa hiyo the end game was we will defend our right to meet our members without let or hindrance ya police force kwenye mikutano ya ndani. Hatutaomba kibali cha mikutano ya ndani kwa sababu haihitaji kibali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo that is the end game. You either defend your rights or you don't. And if you don't, they are gone.
You have no one to blame. It's true.
Yes.
Can you also respond, please, with respect to your views about Samia Suluhu gender?
Gender.
I already have.
Issue ya gender.
Nimesema. Nimesema tusingekuwa tunamheshimu, we wouldn't have reached out. Mimi nimepiga simu, Mbowe ameandika barua. We reached out to regional leaders wanaosikilizana naye. Ni kwa sababu tunamheshimu. Tunamheshimu kama rais, tunamheshimu kama binadamu. Nanipata?
Ndio.
Hatujawahi kusema, niambieni kama tumewahi kusema neno lolote juu ya wanawake wake, kama alivyosema kuwa anasema Magufuli, huyu nimemteua kwa sababu ni mweupe. Magufuli hakusema hivyo?
Alisema tena, alisema specifically about her.
Hakusema
Yeah, alisema specifically about her pia. Ndio.
hadharani, hadharani. Sisi hatusema hivyo. Tumesema Mheshimiwa Rais, swala la katiba mpya ni matakwa ya Watanzania. Msimamo wako sio sahihi, msimamo wako kama rais. Angekuwa sio rais, wala tusingehangaika naye. Kwa hii habari ya kwamba tumemdharau kwa sababu ni mwanamke, haya maneno tuliyasema wakati wa Magufuli na yametutesa sana.
Ndio.
Tumeyasema wakati wa Samia na yanaanza kututesa. They have nothing to do with kudharau mtu yeyote. They have everything to do na Mungu atusamehe.
Asante. Naomba sasa Lissu usiondoke kwa sababu kuna watu sijui wanani inbox tumuulize hii na hii. Nitakuwa na add kidogo, lakini naomba nimkaribishe kwanza Thabit. Thabit upo bado?
Hello.
Yes, Thabit, karibu sana.
Asante Maria. Nimechelewa leo, nimejoin karibia lisali mzima limepita. Niko na michango michache lakini nategemea sitarudia mambo ambayo wengine wamesema. La kwanza kabisa, kwanza tu ni pick up na hiyo point ya mwisho ya Lissu kwamba alizungumzia hiyo mfarakano kati ya moderates na hardliners. Ni kitu niliwahi kuzungumzia pia huko nyuma na kupitia baadhi ya sources zangu ambazo na mimi huwa napata ni kwamba ni kweli kuna there is a serious kutokuelewana au battle kati ya moderates na hardliners especially kwenye security forces, lakini pia na viongozi waliopita miaka ya nyuma.
Ndio.
Lakini watu waliamini kwamba hata kama kuna battle kati ya moderate na hardliners, rais ndo anafanya maamuzi ya mwisho, the final call, she has the final call.
True.
Lakini watu waliassume wrongly kwamba Rais Samia ni rais mliberali, kwamba she's very liberal, wakati hakuna ana uliberal wowote. Na ndio maana tumeona hali iliyoko hapa. Lakini pia nataka kusema kwamba kwa wale wanaofuatilia mambo duniani, saizi unaweza kutuweka sisi katika level moja na Urusi chini ya Vladimir Putin. Ukiangalia mambo wanamfanyia Alexei Navalny, kiongozi wa upinzani, ni kama tu anaopitia Freeman Mbowe au Rais Alexander Lukashenko wa Belarus na mambo wanawafanyia upinzani, au Nicolas Maduro anavyofanya kule Venezuela.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuko katika ligi na nchi ambazo hazina sifa nzuri sana.
Sasa nikirudi kwenye hiyo resolution waliofikia Chadema ya kufanya non-violent protest.
Yes.
Kwanza niseme kwamba mimi naishi katika nchi ambayo I'm very privileged kwamba niko na freedom ya kufanya protest. Kwa hiyo naelewa privilege zangu and I'm not pushing a narrative hapa.
Ndio.
Na mimi sio mwanachama wa Chadema. Lakini nataka nitoe a very practical experience and maybe a very practical advice kama kweli watu wataamua kwenda mitaani hiyo siku na kushiriki maandamano ya amani.
Ndio.
Mimi mara niliwahi maandamano makali ambayo nimewahi kushiriki kabisa ni mwaka 2012 Rio de Janeiro huko Brazil, katika mkutano wa haki za climate change conference ambao tulipambana sana na polisi. When you do such kind of demonstration or protest, ni vizuri kuwa coordinated. Kwa hiyo viongozi na wote ambao wanashiriki mambo hayo wawe coordinated, wajipange na vitu kama vyakula, maji, kuwe na standby medical assistant, kuwe na pia kuwe na watu ambao wanaweza wakawa wana document proceedings, sababu tunajua polisi wetu watakuwa very reactive. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na watu ambao watakuwa na document kwa labda kupiga picha au kuchukua video ili kuback up evidence. Kwa hiyo sitegemei kama watu wataenda mtaani, lakini na I'm not even I mean encouraging that, kwa sababu kama nilivyosema mimi sitakuwepo and I will not be confronting the police, na I understand my privileges and my position, lakini kwa wale ambao wataenda ni vizuri kuwa otherwise itakuwa tu haina maana yoyote.
Sawa. Nadhani ushauri mzuri sana Thabit.
Well, I'll just stop there. Yeah.
Haya, okay, naomba niongeze watu wawili tena, alafu nimemtumia pia Lema uwezo wa kuongea, so namkaribisha pia. Kuna mtu nimemuadd alafu kapotea. Morando, karibu. Morando Agustino. Morando, naona Morando kapotea. Kuna mtu anajiita White House, umeomba sana. Una kelele ndugu yangu hapo. Ehe, White House, ongea. Karibu.
Nipo labda mimi niseme Maria kitu kimoja, sitaki sana kurudia yale ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amesema na wengine.
Ndio.
Ninachoweza kusema ni kwamba vijana wa Kitanzania ni waoga, na uoga umesababisha tunazalisha pia viongozi wanaotuongoza wanakuwa waoga kuliko sisi ambao ni waoga zaidi. Kwa hiyo tuko waoga wawili wanaopambana. Sasa cha kutusaidia, ninataka nisiingie kwenye historia zile ambazo wengine wamezungumza, ila nataka ni kwamba cha kutusaidia sana kubwa ili tuweze kuvuka hii hatua ambayo tumeifikia, lazima tubadili mtazamo wa serikali na wananchi. Na mtazamo huo tunaubadili vipi? Tunaubadili kwamba sisi kama wananchi ndio wenye nchi.
Ndio.
Tusiwe wananchi tu pale ambapo tunaletewa tozo za kihuni. Yaani pale ambapo wanahitaji tufanye jambo kwa ajili yao ya matakwa yao, wakati bado kodi tunalipa na vitu vingine tunafanya, pale ndipo tunakuwa wananchi waungwana, ndio wenye nchi. Lakini inapofika mahali tunahitaji haki zetu sisi kama wananchi, tunakuwa ni wapinzani.
Yaani ni lazima tubadili huo mtazamo, na wakubadili huu mtazamo ni vijana hawa ambao ndio sasa wanakuwa wanaelekea na wao kuwa viongozi baadaye, wa hasa makundi haya ambao wanamaliza chuo na waliopo chuo, ni makundi ambayo tunazalisha taifa la watu waoga kiwango ambacho itatugharimu sana, tena kwa muda mrefu sana, kama hatutatoka kwenye hili kundi, kwa sababu kama leo hii kiongozi mkubwa mwenye wafuasi wapatao milioni 6, kura zikitangazwa, unaona kabisa kuna watu milioni 6 nyuma, anaweza akachukuliwa kama kuku na watu pakawa na ukimya kabisa na wala pasiwe na shida yoyote. Je, hawa wadogo ambao hatujui wanafanywa hivi, wao wana usalama gani? Unaona kabisa hakuna mtu aliyeko salama hata mmoja.
Sawa. Sasa naomba ni kwa sababu muda unabana kidogo na bado wazungumzaji wengi, ushauri labda way forward.
Ninachoweza kushauri mimi, tarehe 5 ambayo imetangazwa, hebu vijana waamke, wabadilike, watoke.
Wewe sio kijana lakini.
Sisi, na mimi ni kijana, tubadilike, tutoke, kwa sababu tusipokubali kuacha majukumu mengine kwa ajili ya kuitetea nchi na kuangalia mustakabali wa taifa letu kwa baadaye, kwa maslahi yetu wenyewe, hakuna wakuja kutuamsha zaidi ya sisi wenyewe. Kwa hiyo tuache uoga, zaidi ya kuogopa uoga wenyewe, tutafika mahali sasa kama alivyosema Thabiti, hatuna tofauti sana na Venezuela. Tutafika mahali tutapangiwa kila kitu ambacho tunataka kufanya. Wao wanapopanga ndivyo tunavyoenda, lakini sio sisi tulioweka pale kwamba tunapopanga ndivyo sisi tufanye, watufanyie kulingana na tunavyohitaji.
Sawa. Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba mtoke, msiogope, ingawa tumesikia kwamba watu sababu gani wanaogopa. Asante sana J Max, naomba uchangie alafu God bless atachangia. Karibu sana J Max.
Asante dada Maria.
Ndio.
Kifupi kama alivyosema White House hapo, unajua ni kweli sisi kama Watanzania tumekuwa waoga sana kufanya maamuzi ya kusema tuingie barabarani tuandamane kwa ajili ya nchi yetu na kulipambania taifa letu kwa ujumla. Sasa kitu kama hicho kimefanya wengi tunapata cost kama matokeo ambayo yanaonekana sasa. Tunaendeshwa kibabe kwa sababu hatujawa na uamuzi rasmi, na mambo yanaweza kuwa wakati mwingine.
Sasa uamuzi umetoka.
Nafikiri upande wangu mimi jambo ambalo linahitajika kubwa sana hasa kwenu nyinyi viongozi wetu ambao mna sauti ambayo Watanzania wanaweza wakawasikia kwa urahisi, ni vizuri sana kuwapa inspiration hao Watanzania, kuwapa nguvu, kuwainua kwamba mnatakiwa kufanya hivi, kwa sababu hatuwezi tukatoka watu watano tukasema tunaenda kuandamana, then ndio tukikutwa na polisi huko tunakuwa tuko wachache kuliko polisi waliopo. Kwa hivyo inakuwa kama haijaleta maana na tumeonekana hatuna nguvu kwa sababu tuko wachache, ila ingekuwa tunatoka kwa wingi, tunaamka wengi, alafu tunatoa sauti zetu kusema. Serikali mimi naamini isingekuwa na nguvu ya kusema, kwa sababu serikali ni sisi wenyewe.
Sasa utakapokuwa unamsubiri mwenzako utajuaje kama yeye atatoka au sio? Sinabidi uanze tu hivyo hivyo.
Ndiyo ni sahihi, lakini pia yani maanisha kwamba tunapo Anahisi kama akitoka hivi atakuwa peke yake, yamkini atakutwa na mabaya. No. Sasa atakapotoka akakutana na wewe, anapata nguvu ambayo hiyo nguvu itawafanya muwe wengi
Sawa sawa Jay.
kiasi kwamba utaweza kumudu.
Sawa, asante sana, nashukuru. God bless, karibu sana. Nadhani mute.
Halo, halo.
Yeah, karibu.
Maria, asante, asante sana na
Pole, naona ulikuwa na mambo mengi sana.
ile leo tulikuwa na mikutano mingi sana ya kushughulika na hawa CCM hawa. Kwa hiyo lakini vile vile ni
Poleni. Sasa lakini tunasikia, lakini unasikia hapo God bless, wengi wanalalamikia kwamba kama vile wana wasiwasi kwamba sasa nikienda mwenyewe itakuwaje, na wengine wana wasiwasi hatutapata watu, nitakuwa peke yangu barabarani. Labda una ushauri gani kwao?
Labda niseme hivi, labda niseme hivi na niseme kwa ujasiri kabisa kwamba hatua ya kwanza muhimu tumeshaifikia, kwamba watu wanaona kuna umuhimu, watu wameona kuna uonevu
Ndio.
na watu wanachukia uonevu na watu wamechoshwa na uonevu na watu wanaumizwa na uonevu.
Ndio.
Hatua ambayo tulikuwa hatukuwahi kuifikia miaka ya nyuma hiyo, kwamba watu wa miaka ya nyuma hawakuona uonevu, hawakuteswa na uonevu, hawakukerwa na uonevu. Sasa angalau miaka 5 ya Magufuli imetufikisha kwenye hatua hii muhimu, na hatua tunayojadili sasa sio hatua ya kutokuandamana. Watu hawaoni kama kuandamana, watu wanafikiri kuandamana is a very important issue, wanafikiri hivyo, lakini watu wanajadili maandamano yasiyo na maumivu. Ni mafanikio makubwa sana kwa Tanzania kwa mara ya kwanza, yaani kwamba kila mtu ana reason ya kwa nini amechukizwa na ana reason kwa nini ya kwenda barabarani. Lakini sasa hivi mjadala ni kwamba tunaendaje kwa staili gani tuwe wengi. Hiyo ni achievement Maria, na nipongeze kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia ukandamizaji ulikuwa unafanywa kwa wachache miaka ya nyuma, waliweza kuexpand hiyo injustice. Sasa kila mtu anaona kuna huo umuhimu. Kwa hii hatua vile vile tutaifika na kuivuka. Wasiwasi wangu kila mara kwa nchi ambayo iko so disorganized kama Tanzania, ina 80% ya vijana ambao hawana ajira, na hata wenye ajira is just yani, I mean, ni organized unemployment. Mtu analipwa 300,000 ama 200,000 kwa mwezi, ni organized unemployment tu, anaenda kazini, lakini huyu ni kama yuko unemployment. Huyu mtu hawezi kuwa, I mean, hawezi kuwa tiny utility zake na something like that. Sasa tarehe 5 itakuwaje? Watu wengi wanasema yanaweza asifanikiwe, yanaweza akafanikiwa, watu wanaweza wasijitokeze kwa wingi, lakini muhimu zaidi tarehe imetajwa na siku imetajwa, na kwamba watu watafanikiwa, watu wataenda barabarani, hawataenda barabarani. Nikuhakikishie tu Maria, kuna siku Tanzania hizo picha ambazo nimeona wamezitweet za watu kwenye mikutano waliokuwa wakizunguka my brother hapa Mheshimiwa Tundu Lissu, au watu wataingia barabarani na kuna confidence wanayo watu wa usalama, na wanayo kwa sababu ya ujinga, yaani kwamba katika system za usalama hawana tena watu ambao ni intelligence, wana watu ambao ni police mentality.
Ndio.
Yaani kazi ya usalama ni kazi ya maarifa, ni kazi ya kufanya analysis. Yaani kazi ya usalama ni kazi ya kufanya intelligence analysis. Unaona miaka 10, 20, 30, 50, 100 ya taifa kutoka leo. Kungekuwa na usalama wa taifa makini kabisa katika taifa letu, ungekataa hichi kinacho Wameacha kubehave on intelligence basis na sasa wana behave kama police force. Ndio sababu unaona kwamba wanaweza wakaconduct hizi mission ambazo zinaendelea nyumbani. Ala, kitu ambacho kitakwenda kutokea Tanzania, na take my word, and if you can keep this memory, keep it. Kuna siku sijui ni lini, lakini iko karibu sana, watu wanaweza wakafika Ikulu na wakamkuta Samia amekaa kwenye kochi.
Sawa.
Hakuna kitu kibaya kama kupuuza watu. Watu wote wamejua wamepuuzwa. Ukisikiliza kila mmoja wapo anayeongea hapa anajua nimepuuzwa, anajua mimi naogopa bunduki, anajua mimi natishiwa na gari ya kuwasha. Maria, tunakuelekea ni kwamba watu watachoka, yaani watu watachoka kutokuogopa.
Ndiyo.
Yaani sasa hivi watu wameshachoka na kila kitu. Hatua watakaoingia watu ni kuchoka kutokuogopa.
Ndiyo.
Lakini kuna njia nyingi tumezijadili kwenye kamati kuu ambazo tumezipropose, ikiwa ni pamoja non violence boycott, ni pamoja ya kususia bidhaa, kususia kwa ajili ya kuwapeleka kuwa screw serikali kwenye mambo ya economy, kwamba sisi kama chama vile vile tutakuwa na economical ban ya kwamba tu sasa hivi tunafanya analysis na imeundwa kamati, ni bidhaa gani au watu waoga kwao, kila kundi tunalitafutia pakeji yake ya kuandamana.
Ndiyo.
Hawa watu wanaofikiri wao hawawezi kujali maslahi ya watu kwa kiwango kikubwa, tutawaambia tu hapa maelekezo yao kwa pakeji yao.
Ndiyo.
Lakini uzuri ni kwamba tu kuna commitment ya kutosha kwa viongozi wa chama, na niwaombe sana wanamtandao wote muelewe kwamba sisi hatulali. Mimi ukiona naongea na Lissu mida hii, maana ama wewe uko muda hii ama Fatuma yuko hapa muda hii, maanake ni kwamba sasa hivi almost ni saa 6 huko saa ngapi usiku, maanake hamlali. Kuna commitment kubwa sana ambayo tunaifanya kwa ajili ya kumake sure kwamba tunafika kwenye alama sahihi ya taifa letu. Sasa watu ambao mnasema sisi ni waoga na mnasema mnaogopa kufa, sio jambo jema kukwepa kifo, sio jambo jema, sio jambo baya kuogopa kufa, lakini I mean, death is inevitable. Actually kila mtu duniani anaweza aka escape death temporarily. Yaani unaweza ukakimbia mauti kwa muda, lakini kila mtu duniani ataonja ladha ya mauti, kila mtu. Kwa hiyo kimsingi hatukimbii maumivu yanayoweza yakasababisha vifo. Kimsingi tunakwepa maumivu yanayoweza yakasababisha labda vifo ambavyo ni premature. Sasa mimi naona kwamba tunaenda kwenye wakati ambapo watu wata ignore kwamba death itakuwa na a better test kuliko kuishi. Na Tanzania hali hiyo imefika. Sasa polisi kwa mfano, wataanza kukamata watu, watakamata watu, watajipanga, wanamwambia mama, sisi usiogope, kama ambavyo hao wafaidhina waliomzunguka wanavyomwambia. Mheshimiwa Lissu hapa ameongea kuhusu jitihada ambazo amezifanya. Mimi nafahamu mwenyekiti Mbowe vile vile na Mheshimiwa Lissu nafahamu amefanya jitihada, ameongea na Mheshimiwa Rais. Sio, ameongea na Mheshimiwa Rais kumpa pole na kuongea habari ya kuondoa mkinzano wa kisiasa uliokuwepo. Na hata baadhi ya mawaziri walitumika kwamba jamani, kuna shida, kuna shida ya hao COVID-19, kuna shida ya kisiasa, kuna shida kubwa. Kwa kwamba Chadema walifanya njia nyingi ya kumtafuta rais, sio mara moja, na kushow humbleness, bwana nani, dada Maria, kushow humbleness. Chadema wameandika barua na wakajibiwa barua.
Ndiyo.
Sasa leo mwenyekiti yuko ndani kwa kesi ya uongo. Uongo kabisa, uongo. Mara ya kwanza alikuwa amepanga kuua viongozi 6, sasa hivi amepanga kulipua vituo vya mafuta. Wale wote waliokuwa wamepangwa, angalia charge sheet ya sasa. Akasema huyu mwenyekiti Mbowe alikuwa anahusishwa na mipango ya kuua viongozi 6 wa serikali waandamizi. Alafu DPP analeta charge sheet tofauti kabisa. Na kuna watu walikamatwa wakapewa kesi ya madawa ya kulevya, wakapewa kesi ya kukamatwa na hela fake.
Leo kwenye charge sheet hawaonekani. Maria, kuna uoga unatakiwa kututisha kama huo?
Ni kweli ni maajabu. Mm.
Yaani maana yake ni nini? Maana yake DCI anaweza akaamua akawatuma wasaidizi wake akasema, hebu mkamateni, mkamateni, mnendeni mkamkamate Hilda.
Mhm.
Tumeshamkamata bwana mkubwa, tufanyeje? Hebu mpeni kesi ya kuua yule mtu aliyeuawa kule Morogoro. Mtu gani?
Mhm.
Mpigieni RPCC Morogoro, atawaambia kama kuna mtu ameuawa hivi karibuni, utapewa hiyo kesi.
Mm.
Kwa hiyo kama tukianza kuwei sasa, ni nini cha kuogopa?
Mhm. Mhm.
Sio kuogopa kuandamana kutafuta haki, ni kuogopa kuishi kwenye taifa ambalo unaweza ukawa chochote saa yoyote.
Mhm.
Nimeona taarifa, kwa mfano, polisi wanasema amemkamata mshtakiwa aliyemuua polisi kwa mapanga kule Arusha, na wakiwa wanamrudisha Arusha akaruka kwenye gari. Mimi nimekamatwa na polisi mara nyingi sana Maria, nimesafirishwa na gari mara nyingi sana, Dodoma, Arusha, Dodoma, Singida, Dodoma, wapi, Arusha, Dar es Salaam, mara nyingi.
Ndiyo. Kama mhalifu maskini.
Ukikamatwa na polisi ukawa chini ya mikono ya polisi, huwezi kuruka hiyo gari kwa sababu unakuwa una pingu na unakuwa umewekwa katikati ama umelazwa chini, polisi wako na bunduki.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa maana yake ni nini?
Mm.
Unaweza ukafahamu maana yake ni nini. Sasa uoga tulionao
Mm.
tunapaswa kuupuuza uoga. Alafu Maria alisema Eleanor Roosevelt, alisema Eleanor Roosevelt, mke wa Roosevelt, Frank Roosevelt, alisema the better way to conquer fear is to do what you fear.
Ndiyo. Yes. Mhm.
Sisi pia tuna feelings za uoga. We have families, we have friends. Na wewe ni muoga, Fatuma ni muoga, Thabiti ni muoga, Mheshimiwa Lissu ni muoga, amepigwa risasi.
Wote. Yeah.
Hakuna mwingine mwenzetu hapa amepigwa risasi.
Ndiyo.
Ila tumedecide kuignore fear. Una ignore fear kwa sababu gani? Purpose ya kuignore fear inakuwa kubwa kuliko purpose ya kuembrace fear.
Ndiyo.
Sasa katika taifa ambalo mwenye kiongozi wa chama kikubwa kabisa cha upinzani nchini, chama ambacho kikiwa na uchaguzi huru leo kinachukua bunge lote na kinachukua nafasi ya urais kwa 70%.
Mm. Ndiyo.
Kiongozi huyo yuko amepewa kesi ya uongo.
Mm.
Angalia tu statement kwa mfano ya msemaji wa jeshi la polisi.
Mhm.
Angalia statement ya DPP, angalia charge sheet ya kwanza, angalia charge sheet ya pili, angalia mwenyekiti Mbowe alivyopelekwa mahakamani Kiuni.
Ndiyo.
Ungetarajia uone viongozi wa dini, taasisi, NGOs zikisema no, this is not fair. Hapa kuna andika.
True. Ndiyo.
Wajue
Mhm.
tu kwamba inawezekana sio kesho, inawezekana sio tarehe 5.
Mhm.
Aisee, Tanzania imefika mahali, imeshafika kwenye tipping point. Hizi kelele wanazozidharau mtandaoni, wanafikiri ni kelele za chura.
Mhm. Ndiyo.
Kuna siku watawatafuta watu waliokuwa wanaona ni magaidi wasuluhishe mgogoro wa kitaifa.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi niwatie moyo wa Tanzania wote ambao mnanisikiliza, tufanye wajibu wa msingi kabisa kupigania haki ya taifa letu.
Ndiyo.
Mimi ningeweza kuignore, wewe ungeweza kuignore na ungeweza kuishi, ila tumesema tuna wajibu wa kupigania taifa letu katika msingi wa hali ya juu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Sasa kuna package nyingi tunakuja nazo, nyingi sana, nyingi sana za maandamano, na tunakwenda kufanikiwa kuliko wakati wowote, kwa sababu tumeunda mpaka timu ya kufanya research.
Mhm. Mhm.
Lakini hii ya tarehe 5 tujitokeze kwa wingi. Maandamano yanakuwaje?
Mhm. Mhm.
Maandamano ni nini?
Mhm.
Maandamano yanatakiwa kwanza yanakuwa na startup tu. Kwa mfano, Watu 200 200 wakiandamana kila jimbo, na majimbo labda yako 150, ni watu 30,000.
Mhm. Mhm.
Watu 1,000 1,000 wakiandamana kila mkoa, hata majimbo 10 tu ni watu 10,000. Kwa hiyo maandamano haya itafika mahali, na ndio maana tumesema maandamano haya hayatakuwa na kikomo.
Mhm.
Kuna wakati watu wataandamana usiku, wataandamana asubuhi, wataandamana mchana.
Mhm.
Hata kumekuwa mpaka na hofu, pengine CCM wataingiza watu wao wa vandalize miji, alafu msajili wa chama wa vyama vya siasa afute Chadema.
Mhm. Mhm.
Ombeni Mungu msajili wa vyama vya siasa afute Chadema jana. Atakuwa ametia petroli kwenye kuni zinazowaka. Mimi niseme tu Maria kwamba Watanzania ambao mnafikiri kuandamana kudai haki ni riski, mnaona vibaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kimsingi kuishi katika mazingira ya sasa ni riski kuliko kuandamana na kudai haki ukapelekwa mahakamani ukiwa unadai haki, kwa sababu hiyo haki ikipatikana ita protect mpaka mjukuu wako.
Kubwa.
Kwa riski kubwa sio kukabiliana na polisi. Riski kubwa ni kwamba polisi anaweza akakupa kesi yoyote anayotaka bila hata kumkabili.
Mm.
Tumeongea hapa, Mheshimiwa Lissu ameongea habari ya Salum Shamte hapa.
Ndio.
Huyu amefia jela na hawa ni dynasty.
Maskini. Ndio.
Amefia jela. Matajiri wengi kipindi kile cha kina Mzee Regi Mengi wale zile pressure na vile deals wamekufa wale ni kwa sababu ya system ya serikali.
Mm. Ndio.
Mimi kuna mtu mmoja nimepata taarifa yake amefariki jana, amefariki juzi juzi.
Mhm. Mhm.
Mara ya mwisho nilimpigia simu Maria, hakupokea simu yangu na akanitumia mtu wa pembeni akasema, mwambie Lema bana amekuwa tula ya bite kwenye hii nchi, naogopa simu zake asinipigie.
Mhm. Mhm. Oho. Oho.
Nikampelekea message nikamwambia, unaogopa sana hata kuongea na ndugu zako kwa sababu ya siasa, lakini sidhani kama kuna kitu cha maana unachokikwepa, sababu kama kufa utakufa tu.
Mhm.
Sasa nimeambiwa amekufa na corona.
Maskini.
Sasa nimeambiwa amekufa, nimetumia message bana fulani amekufa na corona.
Maskini.
Na huyu mtu aliogopa kabisa, mimi aliniona liability kwamba akipokea simu zangu ataletewa shida kwenye biashara. Sasa ameacha biashara, ameacha kila kitu, amekufa na corona. Kwa death is inevitable.
Mm.
Sema ni kitu kimoja ambacho nasisitiza ni kwamba jamii inaonisikiliza iwe concerned na masuala tunayoyapigania na masuala ambayo tunayaita mbele yao, kwamba watu wanasema oh, viongozi wa Chadema hawafanyi kitu, hawaongei kitu, viongozi wa Chadema wamemsaliti Mbowe.
Mhm.
Wananchi ndio mnatusaliti. Tumefanya kila kitu tunachoweza kufanya, kila kitu. Lissu, Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi, ameumwa, amelazwa, mwili umejaa vyuma, mwili umejaa matundu ya risasi.
Mhm. Mhm.
Tumeenda polisi, mimi nimeenda polisi toka 2005 Maria mpaka nani, nimehesabu mimi chaguzi zote ambazo nimehudhuria polisi, nimeenda polisi mara 177.
Ndio. Ndio.
Sijahesabu ya Kajiado hiyo.
Mm.
Tumeumizwa kwenye biashara, tumeumizwa kila mahali.
Ndio.
Mwenyekiti Mbowe ameumizwa, ameteswa, amevunjwa miguu, amenyang'anywa mali yao, wamevunja nyumba zao, wamemtesa, wamefunga akaunti.
Ndio.
Ikamlazimika kuhama kwenda kutafuta biashara nje ya nchi.
Mm.
Yaani huyu ni Mtanzania tena dynasty, ikamlazimika kwenda kutafuta kazi biashara nje ya nchi. Kwa hiyo viongozi wamefanya kila tathmini yetu ya kabla hatujamaliza bunge lililopita, wabunge wa Chadema pamoja na wabunge wa Chadema ndani ya bunge na viongozi mbalimbali, tulikuwa na kesi 474.
Mm. Mhm. Du.
474. Kwa kama kuna watu wanao disappoint movement zetu ni wananchi wanaposhindwa kuitika kauli zetu tunapotoa.
Mm.
Na wakati mwingine Maria, kiongozi hawezi kusema nendeni mkafanye 1 2 3.
Ndio. Ni kweli.
Atatoa maelekezo inuendo.
Mhm.
Zuma kusema kwamba mimi nitakapokuwa ndani fanyeni 1 2 3.
Mm.
Watu walichukizwa.
Ndio.
Ndio maana sisi tumesema tunataka peaceful demonstration.
Mm.
Wananchi wajitokeze. Hawa watu hawana jela ya kuweka watu 100,000. Hawana jela ya kuweka watu 50,000.
Mm. Mm.
Tukiamua kwamba tunakwenda barabarani na wananchi wakaonesha hiyo courage, wakaonesha kwamba tuko tayari, hawa watu ni wachache sana.
Ndio. Mhm.
Mawakili kwa mfano, mawakili wote kwa mfano TLS wanaona uvunjaji wa sheria, wanaona hizi charge sheet ambazo zinakosewa, Mawakili tu wakasema sisi mawakili 500 ama 300 tutakwenda kumtetea Mbowe.
Mhm. Mhm.
Wakajaa pale wamevaa na majoho yao kiwakili.
Ndio.
Wakatoka hapo wakawa wanachimba miti, message ikafika.
Mm.
Lakini vile vile Maria, hawa watu waoga wanaweza wakawalazimisha viongozi wao wa dini watoe matamko kuhusu ukandamizaji wa demokrasia na haki.
Ndio. Mm. Kweli. Kweli.
Wanafanya nini? Hakuna kiongozi wa dini anayekwenda kuhubiria kanisa dawati, kuhudumia nani meza.
Mm.
Hawezi kiongozi wa dini hawezi kumlisha sakramenti jiwe, anamlisha mtu.
Ndio.
Itafika mahali hawa watu wa boycott, na ndio maana tunasema tunafanya research ya nani na violence nyingine ambazo tutakuja nazo hivi karibuni.
Mhm.
Kila mtu tutamshirikisha, hata yule anayesema bana, mimi siwezi, mimi ni disable, ninaona mambo mnayopitia, tutamfundisha namna gani anaweza akaitia serikali kwenye kuiadabisha.
Mhm. Mm.
Kwa mimi niseme tu kwamba niwatie wito kwa Watanzania wote walioko nyumbani.
Mhm.
Sisi huku nje tunafanya kazi kubwa sana. Siwezi kusema tu kila kitu hapa, lakini mwe na amani kwamba tunafanya kazi kubwa sana na imepata serious engagement na matokeo yake mtayaona hivi karibuni. Tunafanya kazi kubwa sana. Hata leo tumemaliza mikutano na makamu mwenyekiti, mikutano mizuri tu mizuri sana kwa ajili ya nini kinaendelea na mambo gani yanafanyika huku nje.
Mhm.
Kwa sisi tunawajibika 100%, na niombe sana wananchi wawajibike 100%, na nyie Maria wala msivunjike moyo.
True.
Wanasema kwamba hii spaces ama Clubhouse ama Twitter ama Instagram ama Facebook kwamba kuna watu wachache.
Mhm.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Katika mageuzi ya hivi karibuni, mapinduzi ya hivi karibuni ya serikali na mageuzi ya hivi karibuni ya serikali hayakufanywa na bunduki, yalifanywa na Facebook, yalifanywa na Twitter.
Ndio. Mm. Mm. Ni kweli.
Hizi ni njia muhimu na za maana kupita kiasi, zinatuleta watu tunajadili. Mimi niko Canada, Mheshimiwa Lissu yuko Belgiji, wewe sijui uko wapi, Maria sijui uko wapi, Sabit sijui uko wapi, lakini tunakutana hapa kwenye platform kujadili mambo ya nchi.
Ndio. Ndio.
Nachosema na kimalizia ni kwamba kila mtu ana wajibu.
Mm.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hawezi kufanya tofauti na anachokifanya sasa.
Mm.
Alikuwepo wakati wa serikali ya Magufuli na alipata classified information ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haikushinda uchaguzi 2015.
Kweli. Mm.
Alikuwepo wakati wa local government kama makamu wa rais. Maana yake alipata taarifa kwamba tukienda kwenye local government Chadema wanakwenda kutunyang'anya serikali za mitaa zote. Hawa tusiende nao hata kwenye uchaguzi, tupore process ya uchaguzi.
Ndio.
Wakaiba process ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Amekuwepo uchaguzi wa 2020, amekuwa makamu wa rais kwa sababu ya wizi wa kura na watu kufanyiwa ukatili.
Ndio.
Kwa hiyo mkimbrandi kama angel, nyewe wenyewe mnakuwa mnajikosea kwamba eti washauri wake wanamshauri vibaya.
Ndio.
Rais anashauriwaje vibaya wakati ana mamlaka ya katiba ya kukataa ushauri? Amekubali na anajua kwamba nikiruhusu demokrasia, nikiruhusu uhuru, maana yake ni kwamba serikali hii itakwenda kuwa kwenye wakati mgumu.
Au kwamba hakuwa sehemu.
Na kwa sababu anatazama uchaguzi unaokuja kuliko maisha ya wajukuu wa taifa letu, huu ndo mkondo aliochagua kuchukua. Tutawashinda asubuhi, watawajibika asubuhi, lakini wajue kwamba hiyo dola inaopigana Chadema, hiyo dola inaopigana uhuru sio kamili, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya kina Azori, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya watu waliokufa Kibiti, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya maiti zilizokotwa baharini, ni dola ambayo inaogopa kuulizwa Beni Sanane alikuwa wapi, ni dola ambayo inaogopa kuulizwa habari ya watu mbalimbali walioteswa, ni dola ambayo inaogopa kulipa fidia ya mabilionea na mamilionea iliyowanyang'anya pesa.
Ndio.
Kwa sasa hivi hatushindani tena na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni stooges wa usalama na dola. Tunashindana na dola. Ndio maana RPC wa Kinondoni aliweza kumwambia Mbowe, mwaka huu toboi tutakufanyizia. Na kwa taarifa yenu, RPC huyu ambaye alimwambia mwaka huu toboi alikuwepo kwenye kuwatesa ama kuwaumiza wale vijana wale walinzi walioko magereza, na wakalazimishwa kufanya confession ya vitu mbalimbali ambao baadaye mtavisikia huko mahakamani.
Mhm.
Sasa huyu ni RCO, alikuwa RCO Arusha, ambaye mimi nishawahi kupeleka malalamiko kwake, nikamwambia acha kubehave kama kada. Akaniambia mimi ni zaidi ya kada. Hawa watu wanalinda usalama wao na uhai wao.
Du.
Ni nguvu ya wananchi kupima.
Mm.
Upi ni uoga serious? Kudai haki kwa nguvu ama kubambikiwa kesi kiholela? Wananchi wakipima, then tutaamua kitu gani cha kufanya. Ila ni wito wangu kwa wananchi wote, tarehe 5 tujitokeze kwa wingi na tuna strategize kama chama kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa very peaceful na yatakuwa ya mafanikio sana. Lakini niwaambie tu kwamba msikate tamaa, msikate tamaa na kwamba msivunjike moyo na hali mnayoiona. Twendeni taratibu. Angalau sasa tunajadili hali hii, tunajadili mambo haya, basi maana yake kuna mahali tutaenda na kuna mahali tutafika.
Ndio.
Asante Maria.
Asante sana, God bless na usikimbie. Bado tunaendelea. Juliana, naomba uchangie.
Asante sana Dada Maria. I'm joining this conversation from Kenya, and I'm so humbled to be part of you. Actually, I've followed the conversation from the start. Na ni mawazo mazuri mnayowazia nchi yenu ya Tanzania.
Thank you.
Mnajua sasa nchi ya Kenya ni jirani yenu kwa ukaribu. And one of the things that I would like to talk about is that it's 10 years since the Kenyan government brought on board our current constitution.
Kweli.
And one of the things that we must all appreciate is that for governments to stabilize and to have good governance structures is for them to have good policies and a constitution that recognizes the rights and the privileges of all the people without any discrimination. And for Kenya, it was a struggle, it was a fight. Many people have lost their lives. And at the end of the day, we managed to get a constitution that at least appreciates the opposition. And in most cases, of course, we've seen if the opposition is recognized and given the space to give their views in leadership, at least mawaidha na maono ya wananchi wote yanaheshimika. But I feel as a country, you still have a long way. But I feel this conversation is very sober. We have very strong leaders here who understand the things that are healing your country. But the starting point that I would really encourage, I still feel maybe some of wananchi wa Tanzania hawajaelewa kweli ni shida gani inawasumbua kama nchi.
Yes.
So if all the Tanzanians understand the root cause, why these people do not want to appreciate dialogue, why they do not want to listen to the opposition, then you will build a strong network whereby the opposition system will be in a position to influence the change of your constitution. Because I feel that is the starting point where this conversation should be coming from. Yeah. You really need a constitution that appreciates the views of every Tanzanian.
Yes.
When we have a constitution that is one-sided, then pushing for any agenda would be very difficult. So my point or my recommendation would be, actually, sometimes in Kenya we are very radical. You know, we've always had a very strong opposition government, but in most cases after elections, the opposition systems are very strong towards elections.
Yes.
But then after elections, there's the aspect of dialogue, people talking and then putting the ideas together. But we always believe that whatever cannot be won on the table through a dialogue must be won on the streets. Yeah. People must push for their rights because rights are not supposed to be begged for. They must be given through the structures that are in place. Yeah. So for me, I support good governance, and these are purely my views. They are my independent views.
Yes, of course.
Yeah.
Of course. Yeah.
Yeah. So I really support those who are pushing for the rights of Tanzanians. I also advocate for human rights in Kenya, and I'm so humbled to have been in the same platform with one of the key speakers here, Fatma. I think she was in one of our dialogues in Kenya.
Yes.
We are preparing the road path for the next elections in Kenya. And the civil society must play a key role in changing these systems. Police brutality must come to an end if you want to achieve this in your country. And this must change through changing all these policies that are oppressive in your country. Yeah. So it's high time that every Tanzanian understands what is the root cause of your problem.
Sio mambo na kuamka na kusema sisi tuna support mtu fulani na mjui mna support sera gani. You don't really understand why you are saying yes to someone, yet this person is oppressing other people. So the starting point for us as a country is, I feel most of us understand our constitution. Kuna msemo tunaosema msijaribu kupitisha katiba ama sheria fulani kama hamjaisoma muelewe, kwa sababu labda mnaweza kuwa mnapitisha sheria ambayo inawafunga zaidi, muwe hamna sauti leo au kesho. So Tanzanians must first understand what is the issue, what does your constitution say, why is it so discriminative, kwa nini inaacha watu wengine nje, na ni what sections can we amend? And then now these are the strong proposals that maybe the opposition government can now put in place. You can put on the table and tell now the sitting government, these are the key policy areas or these are the key constitutional sections that we feel will be very important for the sake of our government. Yeah. And I know this takes some time.
Yes.
Yeah. We need a lot of patience. Yesterday I was listening to a conversation by one of the governors in USA, John Carlin, And he was saying, for you to change a system, it requires for you to be patient enough, and it also requires you to change generations.
Yes. Yes.
Because whatever we could be having right now in Tanzania could be a system that is already encultured to one political party that has already put its ideas to people that inakuwa ni ngumu kubadilisha. But if these things are encultured in people, pole pole, pole pole, then we may not achieve it today or tomorrow, but we must be assured that change must come. And that is the starting point. Change must come. Actually, I've really been following all the discussions and dialogues and most of the things that are happening in Tanzania. I love looking at what's happening there. And sometimes it's sad to see these things happening. Either way, Kenya, we are not in any way better, but I feel we enjoy some rights and privileges that if other people are given, then we would be doing better as a continent. So my focus is not Kenya, my focus is not East Africa, but my focus is Africa at large.
Thank you.
We need to do away with these oppressive systems of governments that do not appreciate people's ideas. And to be very honest, it's not an individual thought.
Thank you.
It is we need to appreciate all the ideas of everybody who is out here.
Yeah.
So Watanzania sisi tunawaunga mkono, you are our brothers, you are our sisters, we always wish you the best. Tunajua nchi ikiendelea vizuri, uhusiano wetu na nyinyi utaendelea vizuri, but we have those questions. I'm sure tumekuwa na we have had hiccups a little bit with the rais ambaye tunaomba msamaha ambaye amewaacha. I'm sure we were not really good friends with him.
Ndiyo.
He didn't like us as Kenyans. Yeah, there's a way he used to brand us, but we don't mind. It's okay. Wewe endelea kuweka msimamo wako, lakini wape wananchi haki zao. Asanteni sana. Huwa nafuatilia hiki kipindi sana na nimeshukuru sana mmenipa nafasi ya kuzungumza. We are together in this.
Karibu.
We are ready to support in any way. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much, Juliana, and thank you for waiting because you have to wait until the others spoke. Sasa kakangu Heche naona anaingia na kutoka, sijui ndo mitandao ya huko nani Tarime, kazi ipo. Wakati tunaendelea kumsubiri, kama mtaniruhusu for other speakers, allow me to add a few other people ambao wao pia walikuwa wanasubiri kwa muda kuongea, na nilikuwa ninasubiri kwamba muweze kuchangia. Kwa hiyo nita add kama two more people ili tupate mchango mzuri. Najaribu kuangalia watu ambao sijawahi kuwaweka kama speakers ili nao wafurahi waweze kuchangia. Kwa hiyo kama mmewahi kuongea na kama nakutambua, naweza nikakufinya kidogo this time, but don't worry, there is always another time. Shadra, nadhani uko tayari. Shadra, karibu. Ni Shadrack Kasulumbaya. Kasulumbai. Shadrack, naomba uwashe mic, Shadrack.
Shadrack, kama usipowasha mic inabidi nikutoe. Haya, inabidi nimtoe ili next one. Yukapa, karibu.
Ya, asante. Kwanza mimi nipende kuwasalimu wote ambao wako hapa kwa maana ya wakubwa, and I'm so very, niseme nina furaha sana kwamba ninaweza kuzungumza nikiwa ninamuona kiongozi wangu hapo Mheshimiwa Tundu Lissu, and then wapo viongozi wakubwa kama hapo. Niende moja kwa moja kwenye kitu gani nataka kuchangia.
Ndio.
Kiukweli mambo mengi yamezungumzwa sana hapa, mambo mengi
Ehe, kidogo umepotea. Da, naona kidogo mtandao unasumbua. Jamani, mwe mnatumia VPN because it's a problem. Naona kabisa mtandao unasumbua. Francesco, natumia neno jina Francesco Edo Mbongo ndo natumia hiyo ndio ID yako. Nimeku add.
wa nchi hii pasipo kupigana.
Oh, okay. Ah, Yukapa ulipotea.
Unajua, in negative way mtu anaweza akafikiri hili jambo si zuri, lakini
Yukapa. Yeah, ulipotea kidogo Yukapa. Hebu usubiri kidogo Yukapa, naomba usubiri kidogo kwa sababu naona Heche amerudi na mtandao umekuwa ukimsumbua. Naomba tumpe nafasi, ni mara ya tano sasa anapotea, kwa hiyo nimempata, naomba aongee. Karibu sana kaka Heche.
Asante Maria, sijui kama mnanisikia.
Ah, vizuri tu, karibu.
Asante sana. Kwanza nakushukuru na kupata hii nafasi ya kuweza kusema mambo machache.
Ya, karibu.
La kwanza, kuna jambo ambalo mwanzo kabisa wakati tunafungua lilizungumzwa jambo ambalo ni la polisi kutangaza kwamba mtuhumiwa ambaye alikuwa anatuhumiwa kumuua polisi kule Arumeru amekamatwa, lakini amefia, ameruka kwenye gari.
Ndio. Ndio.
Ni bahati mbaya sana kwamba maisha ya Mtanzania sasa hivi kwa serikali iliyopo na kwa jeshi la aina hii ni sawasawa na ng'ombe tu. Hata ng'ombe ukitaka kumchinja unajihoji. Hebu fikiria kwamba sisi tu wanasiasa tulitekwa. Mimi kutoka kituo cha polisi kwenda kunikagua nyumbani kwangu ni kilomita 4-5. Nilipelekwa nyumbani kwangu na polisi zaidi ya 10 kwenye gari ya polisi, nikiwa nimefungwa mikono pingu kwa nyuma na nimelalishwa chini ya gari pika. Waliosafirishwa kwenda Dar es Salaam. Rose Maemba nimemwona hapa, sijui kama mmemsikiliza. Rose ni msichana mwanamke,
Imedisconnect, imedisconnect, ehe.
walisafirishwa. Dr. Ruitama wanaweza, yule mzee wa miaka 69 70 nafikiri, walikuwa wamefungwa vitambaa machoni, hawaoni, wamefungwa na pingu.
Ndio.
Kwa hiyo wamelazwa kwenye gari chini, wamefungwa vitambaa machoni na wamefungwa na mikono. Sasa hao ni watu, ni mzee kama Ruitama, ni mtu kama Rose Maemba, ni mtu kama John Pambalu. These people are known, ni wanasiasa, sio majambazi. Inakuwaje suspect wa polisi ambaye mnamtuhumu kwamba alikuwa ameua polisi mwenzao akamatwe, alafu katika mazingira gani ameruka kutoka kwenye gari? Hilo ni jambo moja ambalo kila mtu mwenye akili timamu lazima alihoji vizuri, na utakuja kwenye conclusion kwamba huyu mtu hajajirusha kwenye gari la polisi, wamechukua sheria mkononi ya kumuua. Katika mazingira ambayo mimi nimeyaona kwenye vituo vya polisi, tumeenda polisi, tumekamatwa pale, tumeshikiliwa siku zote, actually tumetekwa, na nimemsikiliza Samahani kwa kutumia neno kali, mpumbavu mmoja ambaye ni katibu mwenezi wa CCM anaitwa Shaka, anasema sisi hatukutekwa.
Mm. Mm.
Kwani maana ya kuteka mtu ni nini? Sisi tumekamatwa sana, tumetekwa saa 8 usiku na watu wakiwa wamevaa nguo za kiraia, wakiwa na bunduki, hawakujitambulisha, hawakutuambia kwa nini wanatushikilia. Mimi nimepelekwa kituo cha polisi saa 8 hiyo, kesho yake saa 10 ndio naambiwa kwamba wewe unashikiliwa kwa sababu ya kufanya mkusanyiko usio halali. Mimi nilikuwa kwenye gari na watu wawili, unafanyaje mkusanyiko?
Mm.
Nilikuwa mimi na mtu mwingine kwenye gari, nimefanya mkusanyiko gani usio halali?
Hapo sasa.
Kwenye gari yangu mimi dereva na nimebeba abiria mmoja, nimefanyaje mkusanyiko usio halali na nani kwenye gari yangu?
Mm.
Hapo ni baada ya masaa zaidi ya 16. Kwa hiyo watu ambao mpuzi kama huyu ambaye analipwa anaweza kuongea vitu tu hajui familia zetu zinapitia madhira kiasi gani.
Mm.
Mimi nimekaa kituo cha polisi, mke wangu
Kwanza naomba niongezee hapo pia, nimepata chanjo, anaenda kupewa chanjo wakati kuna watu wanahitaji chanjo. Ehe, endelea. Hicho kitu mimi kwa kweli kimeniuma.
anafikiri yeye ni binadamu kuliko sisi.
Mm.
Mke wangu amezuiliwa kuja kuniona, familia yangu imezuiliwa kuja kuniona. Mimi ni mwanasiasa tu ambaye napingana na chama chao. Mimi sio gaidi, sio jambazi, sio nini. Kosa langu ni kuwa tofauti na mawazo yao, kwamba sasa sisi kama chama cha siasa tofauti na CCM haturuhusiwi kuwa na ajenda zetu, kwamba ili tuwe safe ni kwamba sisi tuchukue ajenda za CCM ndio tuzipigie debe, ndio sisi tuwe safe, ndio tuonekane ni watu katika jamii. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi narudi kwetu wa Tanzania, kama mtu anafikiri yuko salama kwa aina hii ya uongozi anajidanganya sana, na ni lazima, sijui kama unanisikia Maria, sijui kama unanisikia.
Ndio, tunakusikia, nilimute, tuendelea.
Ni lazima watu waache ubinafsi wa kujitazama wao wenyewe. Sisi wengine tuko mstari wa mbele, tumepitia magumu sana, mengine hatuwezi kueleza. Tunapitia mambo ya hatari kabisa kila siku, tunatembea tumeshikilia roho zetu. Watoto wetu wanaweza kuwa yatima wakati wowote, wake zetu wanaweza kuwa wajane wakati wowote, kwa sababu ya kupigania demokrasi ya nchi hii. Hatupiganii kitu chochote kwenye nchi. Mimi sipiganii chochote zaidi ya kutaka
Hapo tumekupoteza kidogo. Hapo Heche tumekupoteza kidogo.
nchi hii.
Haya, tunakusikia sasa, tumerudi. Haya.
Si unanisikia?
Ya, hapo tunakusikia. Unasema sipiganii nchi hii, naomba uendelee hapo.
Hatupiganii chochote.
Mm.
Mbowe hayuko kwenye mstari wa mbele
Mhm.
kutafuta malipo ya aina yoyote.
Ndio.
Amepoteza kuliko ambacho anaweza kugain chochote kwenye nchi hii.
Mm.
Nchi hii iwe na demokrasia ili kila mtu, kama kuna mtu amekamatwa kwa kosa, ahukumiwe fairly kwa kosa alilolifanya, na kusiwepo na mtu ambaye atanyimwa haki kwenye mahakama, kusiwepo na mtu ambaye atashindwa kutumia hospitali sawasawa na ambavyo mwingine anatumia.
Mm.
Hayo ndio mambo tunayoyapigania. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wote waone demokrasi hii tunayoipigania sio kwa ajili ya mtoto wa Heche peke yake.
Mm. Ndio.
Mimi sipiganii nchi hii kwa ajili ya watoto wangu peke yangu au Mbowe kwa watoto wake peke yake.
Mm.
Hii nchi ikiwa nzuri, kuwa nzuri kwa kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kufanya chochote anachokifanya katika kutafuta demokrasi nchini. Kwa hiyo watu wasikae nyuma wanafikiri kuna watu fulani ambao wako mbele na wao wamejificha vichakani, wanafikiri wale walioko mbele tu ndio wanaopigania demokrasi kwa ajili yao. Demokrasi ni kwa ajili yetu wote, na kila mtu ana wajibu, kila mtu afanye chochote cha kuhakikisha, kama wewe ulivyoanzisha hii platform na wengine wanaweza kusambaza huko vijijini ili isikilizwe na watu wengi zaidi, na Na mimi nakwambia Maria, msikatishwe tamaa kwamba ni kwenye Twitter, ni kwenye mitandao.
Ndio. Mm.
Hiki kitu kina massive impact kwa watu.
Nashukuru.
Ni jambo la kufanya hizi Twitter, kama tunakwenda kwenye space, tunaandaa watu, tunaweka vipaza sauti huko kijijini, watu wanaweka simu, watu wanasikiliza mikutano hii. Kama watu walipata uhuru wakati ambako hakukuwa na communication kabisa, leo katika mazingira ya sasa tutapata tu uhuru.
Ndio.
Tutafanya makongamano kupitia Twitter Space, kupitia Clubhouses, hata bila kukutana physically, watu watatoa mada zitajadiliwa na watu watadai katiba.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kila mtu atimize wajibu wake.
Ndio.
Ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu tumeirudisha kwenye hadhi na haki ya kuheshimu watu. Nikieleza mambo ambayo tuliona kwenye vituo vya polisi, Maria, hatuna muda.
Mm. Mm.
Kuna mtu amesema hapo kwamba nafikiri ni Madereka, sheria iko very clear kwamba mtu akikamatwa akipelekwa kwenye kituo cha polisi ndani ya masaa 24 au masaa 48 au amefikishwa mahakamani.
Mhm.
Watu wanakamatwa. Kuna bwana mmoja anaitwa Marijani
Ndio.
amekamatwa yeye, huyo mtu ni dereva, ana gari yake Fuso, akawa ameenda amebeba mabati anapeleka sehemu inaitwa Katoro.
Mm.
Delivery ile ya kubebea mabati amepewa bando 50. Amerudi tajiri mwenye duka anamwambia alimpa bando 70. Yeye anasema bana, mimi delivery nani hii ulionipa ya kubebea mabati na order ambayo nilikuwa napeleka ni bati 50 na bando zilizotoka ni 50.
Mm.
Ili ameenda amehongwa pale, polisi wamehongwa ili wamtishe huyu jamaa.
Mhm.
Wameenda wamemkamata yeye Marijani, wamemkamata na mtoto wake anaitwa Idrisa Marijani miaka 20 na Ibrahim Marijani miaka 22.
Mm-mm.
Wana siku 10 wako ndani.
Mungu wangu.
Baba yao anatolewa, anaenda anakuwa tortured, anarudishwa mle nani, anatolewa wamemtocha, hawezi hata kusimama.
Oh, my God.
Kwa hiyo mke wake anajitahidi auze hata ile gari yao ambayo ndio kitu wanachotegemea, apate pesa aje kulipa hizo bando, ili mradi awatoe watu, anunue uhuru.
Maskini.
Kuna watu wana siku 60, kuna watu wana siku 40. I can mention them names.
Mm.
Wako mle ndani, hawapelekwi mahakamani, wanaambiwa toa hela ndio utoke hapa. Na hapo mimi nazungumzia ni polisi Central Mwanza, ambapo ni mita 10 kwenda kwenye kituo, kwenda kwenye ofisi ya RPC.
Mm-mm.
Vituo vya pembeni ambapo ni kilomita 20, 30, 40 kutoka kwenye ofisi ya RPC. Nini kinachofanyika? Kwa hiyo ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu. Watanzania wanaonewa, hujawahi kuona.
Maskini.
Haya mambo yakiendelea hivi watu watalipuka, watasababisha maafa makubwa.
Mm. Ni kweli.
Na ili tuzuie hayo maafa, ni lazima watu tutumie njia ambazo ni peaceful kuhakikisha tumepata haki, tumepata utawala wa sheria kabla ya watu kuingia mtaani na kuleta maafa makubwa kwenye nchi yetu.
Mm.
Actually sisi tunapenda sana nchi hii, ndio maana tunajisacrifice kwa kiwango kikubwa sana.
Ni kweli.
Na kuna wakati watu wengine wanafikiri wanatukatisha tamaa. Sisi tuko mstari wa mbele, tunajua tunayopitia magumu kweli kweli. Hiki chama hakina ruzuku, hakipokei shilingi moja, lakini kila siku watu wanafanya kazi za chama, wanajichangisha wao wenyewe.
Mm. Mm.
Hayo ni mambo ambayo lazima watu wayatambue.
Mm.
Mwenyekiti anatoka Dar es Salaam anakuja Mwanza kufanya kongamano, anajilipia yeye mwenyewe nauli, anajilipia yeye mwenyewe chumba, anafanya
Ndio.
zaidi, anakuja kutekwa hapa polisi na kufunguliwa kesi ya nani. Kwa hiyo tutiane moyo na tushirikiane kuhakikisha tunatafuta uhuru wa nchi hii kwa ajili yetu sote.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana kaka Heche. Na kwa kumalizia, nilikuwa nimeongeza watu hapa, kuna Kiri na Francesco. Francesco, naomba tena ujaribu kuongea, kama utashindwa itabidi nikutoe. Kiri, unatumia kila mat...
Mari,
Yes.
unanisikia Maria?
Ya nani?
Kiri,
Kiri, karibu sana.
asante. Mimi naomba kuwaambia Watanzania kwamba huu ni wakati muhimu sana kwetu kutazama madhila haya ya Watanzania wenzetu
Wanaosukumwa namna hii kila kona, kila wakati, kwa sababu ya kupigania haki zetu sisi Watanzania. Ni mambo ya hovyo kabisa yanafanyika, Maria, hadharani. Watanzania tunayapuuza tu. Nilikuwa natazama TV siasa za Lebanon. Kule wanasiasa wale nafikiri walijua wananchi wao wana behave namna gani. Wanasiasa wa upinzani na wanasiasa wengine wote wameamua kuungana, wanatafuna Lebanon ile, wanaitafuna ile nchi vibaya mno.
Ndio.
Sasa ndipo wananchi wanaamka, wanapata akili. Sasa ufikirie nchi kama Lebanon ambao wanapokea misaada mingi kabisa kutoka Marekani, wale wanasiasa wanafanya biashara ya mafuta, wanafanya sasa hawana umeme, maji, kesho kutwa wanakosa maji safi ya kunywa.
Ndio.
Juzi walilipukiwa na kinu chao kile nini, silo moja walikuwa wameweka mbolea.
Ndio.
Rushwa iliyo kubwa kabisa, hata wanashangaa hali hii imekuwaje? Lakini ni kwa sababu wananchi walifikiri kwamba wanasiasa wana solve problems zao, kumbe wanasiasa wale wanatafuta mambo yao. Sasa wanasiasa wa upinzani walipoona kwamba wanasukwasukwa, wakasema hivi, kwani sisi ni nani? Kwa nini tusijiunge kwenye bandwagon hii na sisi tule nchi? Akina Heche na akina Lema na akina Mbowe ni watu wanaoweza wakati wowote kubadilika wakala mema ya nchi mara moja tu.
Ndio.
Hawana cha kupoteza.
Kweli.
Watu kama ninyi akina Maria ambao mmetoka kwenye families za wazee wazuri kabisa, wanasiasa, akina shangazi, wana kitu gani cha kupoteza hivi? Wana sababu gani ya kujikombakomba kwa wananchi? Ni wakati sasa tuwaambie Watanzania ukweli, tuwaambie kwamba mnaangusha nyie Watanzania ndio mnatufikisha hapa sasa. Tusiache kuwaambia Watanzania ukweli, tuwaambie bila uoga kwamba jamani, mambo haya ni yetu. Haya mambo sio ya kina Heche, sio ya kina Mbowe, sio ya kina Lema, ni yetu, sio ya kina Maria. Mimi mara nyingine nasikiliza watu wanavyojitoa namna hii, naogopa, nasema la, hawa watu they have nothing to lose. Wao kwanza hawana matatizo kama hawa watu walioko huku barabarani. Lakini kingine, ushauri wangu mwingine, naomba wale wote ambao tuna nafasi, wote ambao tuna nafasi tunaoona mbali, kila tunapokwenda tusidharau, kila tunapokwenda.
Ndio.
Mimi nimepita mahali leo, nimekwenda kununua matunda, nikakuta vijana wanasikiliza sijui habari gani nyingine. Mimi nimeanza kusikiliza tangu ulipoanza Maria. Sasa nilipofika pale nimeshika simu yangu siiachii, nanunua lakini siachii simu, nasikiliza. Wanashangaa huyu mzee anasikiliza nini? Nikawaambia nyewe vijana, acheni kufuatilia mambo ya kijinga, mipira sijui nini, sikilizeni nchi yenu inakwenda wapi. Mzee, kwani unasikiliza nini? Nimewaambia nasikiliza Maria hapa kwenye Maria Space hapa Twitter. Kweli mzee, hebu tuonyeshe hivi. Mara moja wakaacha kusikiliza, wakasikiliza, wakaanza kufuatilia.
Nasikia.
Sasa huu ni wajibu wetu sote, wakati wote, kama ni barabarani, ni wapi, usipuuze. Inawezekana watu kweli they are not informed.
It's true.
Wakati wote tuwe tayari kuwaamsha watu, tuwaambie kwa njia nzuri kabisa, jamani, unajua kuna hili linaloendelea, unajua wengine wanajua Mbowe kakamatwa, lakini they don't follow up. Ana siku ngapi jela hawajui, atatoka hatoki hajui.
Ndio.
Wanajua ni michezo ya kawaida tu inaendelea, si Tanzania yetu hii, tunajua michezo yetu, wako jela wametoka, wako jela wametoka, hawajui nini hasa kinaendelea. Kwa hivyo sisi wote wenye nafasi tusikate tamaa, tupige kelele. Watu wa kawaida kabisa ndio wanaleta impact tu. Tukipita huku tuongee nao, tuwaeleze nini kinaendelea, siasa zetu zikoje, bila uoga.
Sawa. Sawa.
Asante.
Asante sana, nashukuru na ni ushauri mzuri sana. Naomba Lissu, naomba nikuache kama for closing remarks uwe wa mwisho. Naomba Thabit haraka, just very short ushauri way forward, alafu Fatma Then Mshabaha utatusaidia haraka sana, tunataka kupata tu yale maazimio ambayo tumeyaongelea, then nitamkaribisha Lissu atusaidie kufunga space yetu. Thabit, karibu sana.
Oh, mimi tena Maria, no. Labda niseme tu hiyo coordination, coordination, coordination.
Okay.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwa sababu tunajua kwamba reaction itakuwa heavily handed.
Extreme. Extreme, yeah.
Extreme, yeah. Kwa hiyo coordination, na kama nilivyozungumza, kama kutakuwa na hizo precautions za medical, watu wa kudocument. Kwa hiyo coordination, coordination, coordination. Asante.
Okay, asante sana. Fatma, karibu sana. Fatma, you're on mute. Kwa hiyo you have to unmute. Okay, naona kama Fatma hayupo. Mshabaha, quickly, what were the resolutions? Tumeazimia vitu gani?
I'm here, I'm here, I'm here.
Tukumbuke.
I'm sorry, I was charging my phone and I had to run.
Oh, okay, okay. It's okay.
I had to run to it.
No worries, no worries. No, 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 it's okay.
Sorry, sorry, I'm so sorry.
Yes. Yeah, way forward, what should be done? What should we do? What should be done by anyone, everyone?
Nchi ni wananchi, na so long as wananchi wanadharau wajibu wao kuhakikisha kwamba watu waliowapa madaraka wanatii amri ya wananchi na sio kwamba wananchi wanatii amri ya watu waliowapa madaraka. Kama wananchi hawako tayari,
Na hiyo upendi kabisa hiyo ya kuambiwa utii madaraka.
Mimi mambo ya kuambiwa nitii madaraka, madaraka ya nani? Madaraka ni yetu sisi. Msiniambie nitii madaraka, madaraka ni yetu sisi wananchi. Okay? So kama wananchi hawako tayari kuhakikisha watu waliowapa madaraka wanatii amri za wananchi zilizokuwepo kwenye sheria na kwenye katiba,
Yes, takuwa very short. Kwenye maazimio tumepata kwamba wananchi wachukue hatua mbalimbali katika kupinga
wananchi wataendeshwa milele.
uvunjifu wa haki za binadamu, demokrasia, kwa sababu kimsingi ulinzi wa demokrasia na haki za binadamu ukivunjwa kwa mtu mmoja itakuwa ni mtambuka kidogo kidogo kama ilivyotokea wakati wa Magufuli.
Na nataka kitu kingine niseme, hichi ndio cha mwisho. Sitaki mtu aniambie sasa shangazi, utatusaidia vipi? Mi niko moja tu,
Kwa hiyo wananchi
Ndio.
sisi tuko milioni 60.
washiriki katika hatua mbalimbali, na kwa sasa suala kubwa linaloongelewa ni kwamba iwepo support tarehe 5 kujitokeza mahakamani kwa amani,
Bila kufanya kazi pamoja hatuwezi kuleta mabadiliko yoyote Tanzania. Asante.
Asante sana. Mshabaha, naomba utusaidie kwenye recommendations, maazimio.
kuonyesha support kwa Mheshimiwa Mbowe. Cha pili ni njia zingine mbalimbali nadhani
Yes, takuwa very short. Kwenye maazimio tumepata kwamba wananchi wachukue hatua mbalimbali katika
kwa upande wa hili swala ni kwamba Chadema watatoa miongozo kwa wanachama wao kwa ajili ya kufanya resistance kwa swala hili lililojitokeza.
kupinga uvunjifu wa haki za binadamu, demokrasia, kwa sababu kimsingi ulinzi wa demokrasia na haki za binadamu ukivunjwa kwa mtu mmoja inakuwa ni mtambuka kidogo kidogo kama ilivyotokea wakati wa Magufuli.
Kitu kingine ni kwamba wananchi watambue haki zao, especially wanapokuwa mikononi mwa polisi, kuna sheria ambazo zinawalinda na waweze kuzisimamia. Na cha mwisho,
Kwa hiyo wananchi washiriki katika hatua mbalimbali, na kwa sasa suala kubwa linaloongelewa ni kwamba iwepo support tarehe 5 kwa kujitokeza mahakamani kwa amani kuonyesha sapoti kwa Mheshimiwa Mbowe.
kauli ya rais, matakwa ya rais, tamaduni za rais sio mwongozo wa nchi. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na hatuna nchi ya kifalme. Kwa hiyo ni vizuri tukapinga masuala kama hayo yanapojitokeza, kuonyesha kwamba nchi inaongozwa kwa namna rais atakavyo yeye, na ikatolewa hata mfano Mama Samia lakini pia nadhani hivi karibuni, lakini tayari ameshawahi kuchukua milioni 500 kama yeye.
Cha pili ni njia zingine mbalimbali nadhani kwa upande wa hili swala ni kwamba Chadema watatoa miongozo kwa wanachama wao kwa ajili ya kufanya resistance ya swala hili lililojitokeza.
Kwa hiyo vitu kama hivi lazima wananchi tusimamie ukweli na pia tuwindaji.
Kitu kingine ni kwamba wananchi watambue haki zao, especially wanapokuwa mikononi mwa polisi, kuna sheria ambazo zinawalinda na waweze kuzisimamia.
Asante.
Na cha mwisho kauli ya rais, matakwa ya rais, tamaduni za rais sio mwongozo wa nchi. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na hatuna nchi ya kifalme. Kwa hiyo ni vizuri tukapinga masuala kama hayo yanapojitokeza, kuonyesha kwamba nchi inaongozwa kwa namna rais atakavyo yeye, na ikatolewa hata mfano Mama lazima wananchi tusimamie ukweli na pia tuambizane ukweli. Asante.
Asante, hiyo inaitwa fact checking. Lazima tuendelee kila wakati kufanya fact checking. Lissu, nimekuacha wa mwisho kwa sababu nadhani when it comes to action mmeonyesha leadership kama Chadema na nadhani watu wengi wanawaangalia. Of course kama unavyoona sometimes mnalaumiwa pia, Sometimes mnapewa tu, kila mtu anawashauri, lakini unakuta sometimes frustration ni kwamba hakuna contribution. Still, nonetheless, utusaidie way forward na some closing remarks. Karibu sana.
Asante. Asante sana, na mjadala nafikiri umekuwa mzuri sana, na moja ya vitu vingi ambavyo vinatia moyo kwangu mimi ni kwamba hii mijadala imekuwa mingi sana.
Ndio. Ndio.
Watu ambao hawajakulia kwenye Tanzania niliyokulia mie ya zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM, wanaweza wasielewe umuhimu wa hizi kelele tunazopiga hizi. Ndio maana unasoma watu wanasema kwamba hii ni maneno tu, maneno tu. There was once upon a time hata haya maneno hayakuwa yanawezekana.
Kweli.
Yes, sisi mimi nimekulia, I came of age wakati wa Nyerere akiwa bado rais. Unanipata?
Kweli. Yes, nakumbuka.
Vyama
There was a time you couldn't talk.
Yes. Sasa there was a time ukienda chuo kikuu, mimi nilipoenda chuo kikuu, and I remember that day mpaka leo, kitu cha kwanza nilichoulizwa sio vyeti vyangu vya shule kuonyesha kweli nimefaulu, niliulizwa kadi ya CCM na nikaulizwa cheti cha JKT. Onyesha kadi ya CCM, wanatiki na wanajaza namba za wanachama wako. Onyesha cheti cha JKT, ulikuwa wapi? Nilikuwa Itende Mbeya, wanajaza pale. Wakisha kuclear pale ndio wanakuambia ehe, sasa onyesha vyeti vya shule. Sijui kama unanifahamu.
Yes.
Hiyo ndio Tanzania niliyokulia mie. Sasa nimekulia kwenye Tanzania ambayo magazeti yalikuwa mawili tu.
Du?
Kama we hujui kusoma Kiingereza, gazeti lako ni Uhuru.
Basi moja.
Uhuru. Na ukiwa Arusha nilikokulia mie, hilo gazeti la Uhuru au Daily News la serikali la Kiingereza linakuja siku ya tatu. Tunasoma gazeti, yani hapo ni Arusha, Ilboru iko only 4 kilometers from town.
Du?
Husomi, it was unthinkable kusoma magazeti ya siku hiyo hiyo. Hiyo ilikuwa ni privilege ya watu wa Dar es Salaam.
Kweli.
Na ukitaka kusikiliza radio unasikiliza RTD. Ukiwa na bahati unakaa Mwanza Mwanza kule na mikoa ya kati, Singida na nini, unaweza ukapata idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani, Deutsche Welle, walikuwa na relay station Kigali, Kigali au Bujumbura, one of the two. Leo tunaweza kuzungumza na dunia nzima in real time.
Ndio.
So mimi nikisikiliza jinsi ambavyo watu wako so hopeless, watu wamekata tamaa, I just cannot understand you people. Kwa sababu hamna hiyo historical perspective ambayo you must have in order to be able to deal na matatizo haya.
Kweli.
Sasa nirudi kwenye hoja. Na hoja yangu ni kwamba mambo mawili. Ukimya una gharama kubwa sana, na gharama zake ni hizi tunazoziona. Kila mahali mambo yetu yameharibika. Sijui Tanzania tuna afadhali kwenye kitu gani? Tuna afadhali kwenye elimu?
Hamna.
Tuna afadhali kwenye afya?
Hamna. It's worse actually.
Tuna afadhali kwenye maji ya kunywa?
No.
Tuna afadhali kwenye kitu gani? Mafuta Dar es Salaam, bei ya mafuta ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko bei ya mafuta Lusaka.
Wakati mafuta yanayouzwa Lusaka yanapitia Dar es Salaam. Watu tuna afadhali wapi? Na yote hiyo sio kwa sababu Mungu ameamua hivyo, ni kwa sababu sisi wananchi tumekubali kupumbazwa na maneno kwamba tuwe na heshima kwa rais, tuwe na heshima kwa mama, rais ni mama, akiwa Magufuli ni baba.
Baba lao tunaambiwa
Unanipata? Rais akisema sitaki hiki, nipeni muda, mpeni rais muda.
Ndio.
Kwani nani anayemkamata miguu na mikono ili asifanye anachotakiwa kufanya? Nani anayemzuia?
Exactly.
Lakini watu kuna mzee mmoja aliandika miaka 170 karibu iliyopita, baba wa haki za watu weusi wa Marekani wakati ule, Frederick Douglass, alisema ukitaka kujua kipimo cha ukandamizaji wanaofanyiwa wananchi katika nchi, jamii yoyote, angalia kiwango chao cha uvumilivu kwenye mambo ambayo hawapaswi kuyavumilia.
Hakuna.
Kisha pata hicho kiwango cha uvumilivu wa mambo ya hovyo wanayoyafanyiwa ambayo hawapaswi kuyafanyiwa, then umepata kipimo cha ukandamizaji wanaofanyiwa.
Maneno mazito.
Na akasema neno jingine, akasema hivi, yule anayetaka kuwa huru lazima awe wa kwanza kurusha hiyo ngumi ya kudai